Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lecture Online TV, na kukaribisha katika channel yako pendwa, channel nzuri, tuweze kujifunza mengi zaidi. Na imani wengi mnafurahia, na katika komenti zenu tunaona nafurahia vipindi vinavyoendelea hapa. Tuzidi kuombea na dua Allah Subhanahu wa Ta'ala afikishe tuweze kuwa bora zaidi, na mtuzidi kuombea dua tuweze kupata vifaa bora zaidi ili tuweze kufikisha vipindi katika hali nzuri zaidi. Dua zenu ni muhimu tuweze kufanikisha hili. Inshallah tuombeni sana dua tuweze kupata kipato cha kuweza kununua vifaa, tuweze kufika mbali zaidi ili watu wetu muweze kufurahia, muweze kuelimika. Ndugu zangu, naitwa Mwalimu Ibrahim Aroa, ni maarufu mnaifahamu vizuri. Leo katika kipindi chetu tutakuwa na Kiarabu. Leo tutahama kidogo katika lugha ya Kiarabu, tunakwenda katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu chenyewe nini? Qur'an. Leo nataka nikufundishe vitu muhimu vinavyopatikana ndani ya Qur'an ili usome Qur'ani kiusahihi na kiufasaha. Lakini hakikisha umesubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini, lakini pia ulike kuonyesha umeipenda video hii, pia ucomment kama una maoni yako, hata kutoa salamu tu, yote inakuwa bora zaidi kuonesha uko pamoja na sisi kwa kufurahia vipindi vyetu. Lakini hakikisha video unaisikiza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Kama utakuwa na msaafu hapo itakuwa bora zaidi, lakini hata kama utakuwa huna si shida, lakini ni muhimu tu unifahamu. Leo bila kupoteza muda nataka nikuelekeze kitu fulani muhimu sana katika Qur'an. Lakini niseme hivi, kwa wale ambao wanapenda kujifunza dini ya Kiislamu, karibu katika group la Mahdi Abu Ubaida tujifunza kule dini ya Kiislamu, ni free kule kwa ajili ya kupata dondo muhimu tu za dini ya Kiislamu. Lakini na wale ambao wanapenda kujifunza lugha ya Kiarabu, nakaribisha katika Lecture Tuition Center. Ile Lecture Tuition Center kule ni platform ya kulipia, ni muhimu sana kwa support. Nimesema leo tupo katika Qur'ani. Nataka nikupatie maswali haya uondoke nayo ukajiulize mwenyewe. Kwa nini unasoma Qur'ani? Aidha unaweza ukanijibu katika comment hapo, au aidha kwa wale wanafunzi wangu wanaweza jibu katika grupu la Mahad Abu Ubaida, au mwenyewe ni tathmini yako, ondoka na swali hili. Kwa nini unasoma Qur'ani? Swali la pili, je, kwa nini unaposoma Qur'ani huzingatii hukumu za Qur'ani? Ikiwa unasoma Qur'ani bila kuzingatia hukumu zake, swali, je, kwa nini unasoma Qur'ani bila kuzingatia hukumu zake? Chukua swali hilo nenda kajiulize. Na swali la tatu, ni hatua gani umechukua ili uisome Qur'ani kiufasaha kwa kufuata misingi sahihi? Hayo ni maswali nimekupatia tathmini fupi, kajitathmini mwenyewe. Kwa nini unasoma Qur'ani? Unajifunza kumeamua kujifunza Qur'ani, unasoma kwa nini unasoma Qur'ani? Swali la pili, je, kwa nini unaposoma Qur'ani huzingatii hukumu za Qur'ani? Allah amesema warattilil Qur'ana tartila, soma Qur'ani kwa ufasaha, kwa hukumu, kuzingatia hukumu zote. Je, kwa nini hauzingatii hukumu zake? Swali la tatu, je, ni hatua gani umezichukua au utazichukua usome Qur'ani kwa ufasaha zaidi? Na kwa wewe ambaye hujui kusoma Qur'ani kabisa, ni hatua gani umechukua uweze kujifunza Qur'ani? Utaondoka katika ulimwengu huu bila kujua Qur'ani? Hayo ni maswali ya msingi. Unaweza kujibu katika comment au unaweza ukaondoka nayo mwenyewe ukaenda kujijibu mwenyewe uko swali na hatua gani utakazochukua mwenyewe. Hii ni kwa ajili ya faida yako. Twende. Lakini pia katika tunaposoma Qur'ani kuna makosa ya wasomaji. Sisi tunasoma Qur'ani huwa yanajitokeza baina yetu sisi. Kuna baadhi yetu sisi tunaposoma Qur'ani huwa tunasoma Qur'ani lakini hatujui makosa yetu. Mfano, mtu anasoma, labda nisome msahafu nao hapa katika Suratul Ahqaf aya 4, nasema hivi: Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu minal ardi am lahum shirkun fis samawati utuni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin kuntum sadiqin. Nimesoma Qur'ani. Kwa wewe ambao unajua Qur'ani, unajua hukumu za Qur'ani, na imani kuna sehemu nimekosea hapo, utaniambia nimekosea ni sehemu gani, ni makosa gani ambayo nimeyafanya hapa. Tupo baadhi ya watu wa namna hiyo, tunasoma Qur'an lakini hatujui makosa yetu ni yapi, ila tunaona tumepatia. Mfano mimi nimesoma hiyo hapo aya, kuna sehemu nimekosea, lakini nimesoma ni kama yule ambaye Ninasoma Qur'an lakini sijui hukumu zake. Sawa, pia tupo baadhi ya watu wengine ambao tunakosea lakini hatujui athari ni ipi ambayo itakayokupata wewe ambaye unasoma Qur'ani kwa vurugu vurugu. Anajua kabisa mimi nasoma Qur'ani ninakosea na natambua kufanya hivi ni makosa na napata madhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hajui athari yake. Anasema ni mradi ni Qur'ani tu, yoyote inafaa. Mfano kipindi tunakuwa walimu wetu walikuwa wanatufundisha, mashallah, tupatia elimu, na pia wengine walikuwa wanasoma hivi. Tunasoma hata moja ya hukumu za Qur'an, unaposoma unasimama kwa sakna. Mfano hii sio tu Ahqaf, tanzilul kitabi, afan, tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Nimesoma kwa sakna hapa, lakini tupo ambao tulikuwa tunasoma hivi tanzilul kitabi minallahil azizil hakimi, tunasoma kwa kasi kama ilivyo. Hayo pia ni makosa. Kwa hiyo ni katika magrupu ya watu ambao tumegawanyika katika namna hiyo. Sawa. Ila katika ile sehemu ya kwanza nimesoma, tunasoma lakini hatujui makosa yetu, watu wengi tupo. Na yote hii inasababishwa na sisi kutoweza kuzingatia. Aidha tulifundishwa tu lakini hatukuambiwa sehemu hii inapatikana hukumu fulani, sehemu inabidi usome hivi. Tulifundishwa kwamba tunafundisha watoto wadogo, mtoto mdogo lazima umfundishe, uweze kumwambia hapo kuna hukumu ya dhihari, hata kuelewa. Lazima umfanyie talqini nzuri wewe mwenyewe mwalimu, tamka vizuri na mtoto akufuatishe, unaenda naye hatua kwa hatua. Akikosea tu unamkumbusha hapo hapo. Ndio tulifundishwa hivyo. Lakini pia katika utu uzima tunaweza tukaambiwa hiki ni hukumu fulani, hukumu fulani, nayo ni makosa ambayo ilitutokezea. Haya, nataka kwa kumalizia nikupatie dondoo muhimu sana ambazo zitakusaidia katika Qur'ani. Unaposoma Qur'ani huwa unakutana, kuna nini nitakwambia katika skrini yako hapo, kuna baadhi ya maneno unakutana nayo katika Qur'ani, baadhi ya aya. Sawa, kuna kanuni inasema hivi: aljahlu biqira'ati kalimati dhati alhamzatayn bihaythu yaqa'u ba'da hamzati alwasl hamzatul qat'i. Kuna usomaji zinakutana hamza mbili. Tuna hamza mbili, hamzatul wasli na hamzatul qat'i. Hii hamzatul wasli ya mwanzo, kanuni yetu inatuambia hivi, inapokuwa katikati ya neno huwa haisomwi. Ikiwa mwanzo wa neno inasoma, maana inakuwa na sakna hamzatul wasli. Alafu ikaja hamzatul qat'i na yenyewe ikawa na sakna, maana zimekutana itakaye sakna zimekutana sakna mbili. Neno likiwa katika hali kama hiyo utalisomaje? Umekutana na aya hiyo, hiyo aya aidha ni mwanzo au katikati. Tunapotaka kulianza kulisoma kuna sakna mbili. Sakna ya kwanza ni hamzatul wasl, sakna ya pili ni hamzatul qat'. Utalisomaje neno kama hilo? Kuna kanuni rahisi, nisikilize. Kanuni ya kwanza, ikiwa neno ambalo nalisoma hilo lina hamza mbili zote zina sakna, wasl na qat', herufi ya tatu yake katika ile pale neno likawa na dhamma, unaigeuza ile dhamma kuwa wau, unaigeuza dhamma kuwa wau. Mfano neno ile hapa tumina, tumina zote zina sakna pale, inasomeka hivi utumina. Nini? Utumina, lakini hakikisha wau nini dhamma pale inakuwa ni dhamma ya asili. Mfano tu tukisema dhamma ya asili, maana yake ile baada ya ile neno lenye herufi ya dhamma, herufi inayofuata si wau. Sawa, mfano dhahabu, dhahabu tutakuta dhamma pale, ile sio dhamma ya asili, imekuja dhamma pale kwa sababu mbele kuna wau jamaa pale. Sawa, tukisema dhamma ya asili ni ile dhahabu bu, ile ni dhamma ya asili, mfano wa hivyo. Nimetoa mfano mdogo. Kwa hiyo katika ile neno, ikiwa katika ile neno ambalo lina sakina mbili, herufi ya tatu yake ikawa na dhamma, unaigeuza ile dhamma inakuwa wao. Mfano utu, utu, mfano utumina, utumina amanatuhu. Kama utakutana katika Qur'ani inshallah itakuwa bora zaidi. Haya, ikiwa katika hali ya kasra, ikiwa neno ambalo nalisoma lina sakna na hamzatul wasl na sakna, hamzatul qat'i na sakna, herufi ya tatu inayokuja pale ikawa na kasra, utaigeuza ile kuwa nini? Ya, utaigeuza ile kuwa ya, utaigeuza ile hamzatul qat'i kuwa nini? Ya. Mfano neno ile hapa tia inasemeka hivi itia taw'a au karha. Hii inapatikana katika suratu Yusuf aya 10, Fussilat afwan, katika suratu Fussilat aya 11. Itia utaisoma nini? Itia, kwa sababu zina sakne Mbili. Hiyo ni kanuni. Lakini neno likiwa na fatha, maana yake ile neno herufi ya tatu yake vile vile ikawa na fatha, na yenyewe utaigeuza itakuwa ya. Mfano adhan tasomeka idhan. Haya, lakini tukapata neno ambalo lina dhamma arida, dhamma kuchomozea, maana yake si asili kama nimeelezea pale. Mfano dhahabu imekuja wao mbele kule, ile nyuma kuna dhamma, ile sio dhamma ya asili pale. Hiyo pale sasa na yenyewe tutaigeuza itakuwa na ya. Mfano tuni, ituni. Ndio maana nisoma aya ya mwanzo, tutarudi katika suratu Ahqaf. Nasema hivi qul aya 4, qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu minal ard aruni madha khalaqu minal ardi am lahum shirkun fis samawat ituni. Umeona hapo kuna hamzatul wasl na hamzatul qatl zimekutana. Usiseme ituni, sema hivi ituni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Mfano wa hivyo. Sawa. Lakini ukiwa unaiunganisha utaisoma katika hali ya kasra. Mfano unaunganisha lahum shirkun fis samawati tuni, umeona katika hali ya dhamma, lakini kule juu utasoma katika hali ya kasra. Hiyo nimekutajia zote hizo kanuni ni katika hali ya unapoisoma neno likiwa mwanzo, si unapounganisha na neno lingine. Huenda nimeeleweka au sijaeleweka. Kama utakuwa na swali usisite kuniuliza. Na pendeni sana kwa ajili ya Allah. Mimi sina mengi zaidi, ni haya. Inshallah kipindi kijacho nitawafundisha vitu vingine zaidi. Kipindi cha Qur'an inshallah kitaandaliwa vizuri kweli kweli, tunatafuta tu mambo yakae vizuri na vifaa vikae vizuri, tutasoma Qur'ani vizuri inshallah. Karibuni sana, namba yetu ni hiyo hapo, tuweze kujifunza mengi zaidi. Niwatakieni siku njema, niseme maasalama.